Lius on the track. Oh na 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 na. Mateso. Na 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 na. Mateso. Na na na. Mateso. Na na na. Mateso. Ooh. Kuna watu wanakutana na mengi kwenye maisha. Kuna wengi wanakutana na shida kwenye maisha. Kuna magonjwa zaidi ya mateso.
Anachukia anapokuwa vyangu kwani kula yeye yashangia matatizo haya kiona kama anisumbue, asizani kwamba mimi nitaumia, siumii kitu yoyote. Mimi kila vitu vyangu haka na hiyo kufuli navunja kwa taifa, navunja kufuli yako tu kwa kunitisha watu wafunga kufunga kufuli gani? Nasumbui kitu yoyote. Ujinga kama usifagili kabisa. Sasa hiyo kwa saa hapa hapa nje anatambua mimi mgonjwa hapa hapa nje. Shit.
Mateso. Mateso.
Mateso, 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 mateso.
Kuna kibaya duniani kama shida, haichagui mrefu wala mfupi. Haya maisha haya.
Odi.
Karibu.
Asante sana. Hujambo bwana Wilton?
Sijambo mzee wangu.
Za siku.
Salama kabisa. Shikamoo.
Marhaba.
Karibu sana.
Asante sana. Vipi hali?
Salama kabisa mzee wangu.
Mzima?
Mi mzima, karibu kiti kile pale.
Basi sawa, ngoja nichukue tu kwanza mwenyewe.
Ndio. Karibu sana mzee wangu. Siku nyingi sana hatujaonana.
Nakwambia ni hatari. Sasa bwana, mimi sikai sana.
Ndio. Ndio.
Nimekuja tu nifanye wepesi hapa haraka haraka.
Ndio.
Ndio.
Pole sana mzee wangu.
Asante sana bwana.
Ndio.
Sasa bwana, mimi bwana sikai sana.
Ndio. Ndio.
Si unajua sisi kazi zetu za serikali ni hatari sana.
Ndio najua. Kweli.
Nimepewa huu mzigo kutoka kwenye shirika la haki za binadamu.
Ndio. Sawa sawa.
Hasa wajane, yatima na walemavu kama nyie. Nikaona hata nikuchukulie kwa sababu na wewe upo kwenye kitabu changu cha watu kama nyie. Si unajua ni kazi ya serikali.
Asante sana. Kweli.
Sasa tusikae sana, kuna watu wananisubiria huko na wenyewe nipeleke nyumba ya pili.
Naam.
Uangalie kidogo kanaweza kakukizi. Si unajua kama kuna mahitaji, sabuni, sukari, chumvi na vingine kadhalika unavijua wewe, sawa?
Ndio. Asante sana mzee wangu.
Asante.
Ninakushukuru sana sana.
Au usijali.
Asante. Ndio maana hatukukosa kukuchagua wewe.
Taendelea tu kuwa na nyie.
Asante sana, kushukuru mzee wangu.
Na mimi nashukuru kwanza kwa kuniweka kwenye hichi kitengo.
Ndio. Ndio.
Maana binadamu kama nyie na nyie pia mna haki zenu.
Kweli mzee wangu. Asante sana.
Basi sawa. Mimi nisikae
Asante mzee wangu. Ndio. Pole mzee wangu.
nikuage.
Pole. Ila ungepata kidogo chochote maji hapa.
Wewe kula maana hapa na wai.
Ndio, kuna viazi jikoni pale.
Usijali, usijali.
Hata unatembea unatafuna tafuna.
Ule mdogo wako naye yuko wapi?
Yule mdogo wangu yule kashindikana kweli kweli. Ila atakuwa huko kwa wenzake huko.
Basi sawa, usijali.
Ndio.
Ni hali tu za ujana na za dunia.
Asante mzee.
Mungu atamweka sawa, cha msingi tuendelee kumwomba Mungu.
Kweli, na mimi namwombea sana Mwenyezi Mungu amtoe kwenye ile hali, arudi kwenye chake.
Basi sawa. Hamna shida, kila la heri.
Asante sana.
Mateso.
Teni au kipisi yenyewe shida na hela nayo hivi.
Ehe, mmetoka wapi na mtoto? Saizi mmekuwa ombaomba, si ndio?
Mdogo wangu, tumeona tutoke tukatafuta chochote kitu, maana tumeona kabisa na hali nilokuwa nayo hii siwezi kupika, na huyu mtoto mdogo tusingeweza shinda njaa. Na wewe toka utoke jana ndo unarudi saizi.
Ha, mmeshanifanya mimi mfanyakazi wenu, si ndio? Nikiwepo mnakula, nisipokuwepo mnaenda kuombaomba huko mitaani, si ndio? Eh? Karibu balozi.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Habari za jioni?
Salama kabisa balozi.
Ni kwema?
Kwema kabisa.
Ndio. Sasa mimi sikai sana.
Ndio. Sawa balozi.
Ndio, nilikuwa nimefikisha tu mzigo, maana nimepewa na viongozi wa juu huko ambao wanahudumia haki za binadamu. Sawa? Walemavu, wakina mama wajane, watoto wa yatima. Nikaona hapana, sio vizuri. Na yeye nimchukulie, nimfikishie, kumbe atanunua mafuta kadhalika, chumvi nini, apate hata mazingira. Basi sawa, mimi sina muda wa kukaa sana.
Sawa.
Yeah. Ah, jamani.
Haya, karibu sana balozi.
Asante
sana.
Mdogo wangu, kwani unga mleta shilingi ngapi?
2000 tu.
2000 kweli?
Ndio, 2000.
Serikali singeweza kuleta 2000.
Serikali unaijua sana. Kwanza ingieni ndani. Haraka bwana, mnatembea taratibu ndo nini?
Tunaenda.
So 2000 2000, hela unazijua sana. Ingia huko bwana. Maisha yenyewe.
Mzee Mpingo. Mzee Kisiki.
Nini? Nini? Unataka kunivunja mlango hapa?
Lakini kwa unatufanyia hivyo mzee, lakini umechukua shamba. Isitoshe na kunilogea hadi mwanangu.
Mimi?
Kwani unatufanyia hivyo lakini?
Nakulogea mimi na dawa.
Umenilogea mwanangu sasa hivi hatoi hata sauti aongee.
Kwanza usinichanganye hapa. Mimi sina dawa. Sijawahi loga hapa.
Naomba niponye mwanangu mzee Kisiki.
Kampeleka hospitali, nitakushtaki, nimekuambia nitakushtaki. Nakushtaki.
Mwanangu
Kwanza kidole hicho tena we mwisho. Tena stop kidole hicho. Ishi hapa.
Kisiki.
Kwanza chukue panga kwanza.
Mzee Kisiki. Mungu wangu. Hapa changamka na beba.
Mtu umetulia hapa kimya. Mtu anakuja kugonga gonga milango, anataka kuvunja vunja milango. Eh? Shida nini? Aha. Umenikimbia? Kama umenikimbia najua kwamba shamba nanyang'anya na mtoto wako hataongea. Vyote nataka mimi nivibebe. Hakuna usirias hapa. Mimi mtanitambua kama mimi Kisiki cha Mpingo. Nakwambia kwamba mama, usioendelee kuongea na mimi.
Magonjwa zaidi ya mateso, kuna ndoa yani zaidi ya mateso.
Wewe mama Saumu, kulikoni? Mbona mbio mbio?
Alichofanya Kisiki cha Mpingo.
Pole sana.
Amenilogea kwenye shamba. Amefanya mwanangu yuko hapo hapo.
Yule mzee mwenyewe namjua ameshindikana sana hapa kijijini. Achana na yule mzee, ni mshenzi sana unajua.
Mwanangu haongei.
Achana naye, wewe nenda tu nyumbani mama Salumu. Nenda tu nyumbani mama.
Anakuta anakuja.
Basi achana naye. Jamani. Huyu mzee hapa kijijini imekuwa gumzo sana. Sijui kamfanya nini mtoto wa watu. Mzee huyu ila ipo siku yake.
On the track. Mateso. Na na na. Mateso. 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 Kuna watu wanakutana na mengi kwenye maisha. Kuna wengi wanakutana na shida kwenye maisha. Kuna Magonjwa zaidi ya mateso, kuna ndoa yani zaidi ya mateso, kuna maisha yani zaidi.